Tukitafika, lakini ukitaka tufanye war for war, trust me, you are going to lose it. Unasikia? You are going to lose it.
So this is your financial manager.
Yeah, true. Tulikuwa tumesikilizana. So nikaambia bro yake, bro, unajua nini? To save this and the marriage of your sister, juu hata nilishaenda kwao, wazazi wake wananijua. Unaona? Nikasema to save on this, tusifanye mambo ikue iescalate sana. Wacha mimi nikujenge kitu na hii story yote idai. Bro yake tukasikilizana hivyo by the way. Immediately hata niko bado ndio hii message, acha nikuonyeshe. Message ya M-Pesa ndio hii. Nikitumia brother yake do. Unaona hapa?
177,000.
Nikamtumia do.
We.
Unaona?
Brother yake alihongwa 177,000.
Nikamwambia
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Nikamwambia bro, tulia. Time tumekuwa tukikuja airport, nilimwongeza 25,000. Tukikuja airport nikamwambia bro, nataka usili story yote isiwahi sikili is, like that's why ulikuwa unaona akiwa airport alikuwa ananitetea sana. That's why hata sikuwa nataka tuongee. Juu I knew whatever was happening.
Hata hapo nataka tuangalie simu kabisa.
Yeah. This lady hapa tulikuwa tumesikilizana, tukajua like tukikaa cook up hiyo story aje, juu there's some money nilikuwa nimpe after all this tume cover up. But then unaona hii story yote imekuja, but I'm trying to make things zi work out. Yeah, hataki. So what? Si nitaenda na yeye. Juu I can't afford to lose you na nimlose yeye. Unasikia? So better hata wewe uende, mimi nitaenda na yeye. Yeah, there's nothing I can do on that.
177,000 plus 25,000. Pesa mingi hiyo.
Hiyo ni just petty cash.
Huh?
Just petty cash.
Director, njoo zoom huyu mwenye anasema petty
Petty cash uko na ngapi wewe?
Ah, we, kuongelesha, I'm not talking to you.
cash. Nipe picture yake kabisa.
Si kuongelesha.
Rudia tena mwanamke.
Nimesema tu ni petty cash. Just petty cash.
Petty cash. Pesa kidogo sana.
Kidogo sana. Change tu.
Okay, financial manager. Ni ngapi umesave? Umesave pesa ngapi?
Well, niko na apart from kusave, kuna investments as amesema.
Umefanya na Brian?
Yes. Kuna investments za biashara nimefanya.
Okay, nasikiza.
Because obviously you can't just save. Unajua inflation na hii economy yetu venye inakuanga, yes.
Ni kweli.
Yes. So to kuinvest kwa biashara, tuko na biashara zetu that inaendelea ikigrow pole pole. Ndio sasa ndio inaweza kutu sustain as a couple, unaona?
Okay.
Hizo biashara zenu ndo mnatumia tu kunirudishia pesa yangu. I want my money. Brian,
Pesa gani?
Okay, Sharon kidogo
zangu zenye nilikuwa nakutumia.
Hiyo ni biashara yake, yeye ndiye amefanya investment.
tafadhali.
Wewe umefanya?
Patricia nakusikiza.
Wewe ulifungua biashara gani?
Hakuna
Na kwani mlikuwa
Patricia.
pesa tunakurudisha.
nafungua biashara na pesa ya nani?
I don't know why you keep complaining.
Hata hakuna pesa, hata mimi sitaki Sharon arudishiwe. Hebu nyamaza.
Yeah.
Aha.
Oh, so tukainvest kwa biashara yetu inaendelea ikigrow pole pole, unaona? So I don't know why she's coming here and complaining about her money. Because hii ni pesa yenye mimi na akili zangu nimekuja nikatumia akili yangu nika make plan venye biashara itaanza, venye itagrow, venye inaitwaje, nitapata employers, employees to expand biashara kutoka one location to another location, ikuwe na branches mingi, unaona? So hii drama yote is just to, oh, were you there?
Uko sure hiyo si story ya jaba?
I don't know. Unajua hii ni plan yenu wawili, umekuja mkatu ambush.
Tukawapata. Aya, I'm sorry. Endelea.
Okay, the truth is
Yeye mwenyewe pia hakuwa.
Kidogo tu bro tafadhali.
yeah, nilikuwa nataka kuwafahamu.
Patricia nakusikiza. Ngoja tu. Ngoja tu Patricia tuelezee.
Nini nataka kueleza? 'Cause
After kutafuta mkafungua branches.
Yeah.
Aha. So biashara mnafanya ni ya nini?
Ndio maana nimesema
Angalau mumwambie for Sharon to believe indeed wewe si gold digger.
huh.
Hebu mueleze ile pesa ambayo alikuwa anatuma.
Hata mkiniita gold digger siwezi.
Wewe kama financial manager ulikuwa umeweka kwenye biashara. Biashara gani hizo mmeweka?
Okay, so tulikuwanga tumefungua baby shop. Baby shop ya like iko na branch moja huku, ingine iko Kiambu, unaona? So tuliona like a baby shop is easier 'cause obviously watu wanazaa, lazima mtoto avalishwe manguo, kitu kama hiyo.
Okay.
Yes.
Nice. There is something ulikuwa unasema unataka kwa farm.
Yeah, nilikuwa nasema unajua ndio alikuwa anatuma this lady alikuwa ananipea business ideas, unaona? So hadi siwezi ogopa kusema kwamba kuna some of the businesses nimeandikisha under her name. Juu pia mimi nilikuwa najaribu kuimagine what if aende majuu na kuja na mtu? Like surely. Then hiyo time yote nimemwekea do, then mimi nienda hasara. Unaona? So I can say yeah, amefanya investment yake, so mimi sioni any. So that's why nilikuwa nataka tukisolve hizi issues kama watu wakubwa tukitafika, lakini ukitaka tufanye war for war, Trust me, you are going to lose it. Unasikia? You are going to lose it.
So this is your financial manager.
Yeah, true.
Na tena ni bibi yako
Yes.
ama ni girlfriend?
However you want to call it.
Brian.
Sasa kama nitaki, si nitafanya yako bibi. Yeah.
Mi kitu nataka ni mtoto wangu na pesa yangu.
Okay. Ah, maajabu hayo. Financial manager.
Yeah.
Natulia kabisa.
I don't like them.
So biashara ina generate pesa kama ngapi hivi kwa mwezi? Ya baby shop ambayo umesema.
Must I tell you the
Approximately hivi. So unajua ni vizuri ujibonge ndo unajua watu wanasema huyu anakula pesa ya huyu jamaa. Lakini kama ukweli biashara iko, ni vizuri pia utangazie watu ni pesa ngapi natengeneza. Unaelewa? Ni ngapi so, inapatisha?
I'm not sure unless niangalie na manager cause
Brian anakataa kabisa, hataki hiyo story isikike.
I don't think we have to expose how much we get. As long as we are not poor, we are not broke, as long as we are alive. Unaangalia vibaya mbona?
Unajisikiza kitu nasema?
Ah, natakaje? 'Cause unashinda tu kurudia kitu moja, mtoto pesa, mtoto pesa. Just let it rest, gosh.
Can you call your brother?
Mtoto na pesa is the only important thing.
Labda ako around. Pigia ndugu yako. Mimi nikiangalia hawa, nyewe mapenzi. Eh? Mapenzi ni nzuri, sio? Masema alikuwa anakupea style moja.
Moja.
Na hapa?
Hapa kila kitu ba.
Eh?
Hapa ni kila kitu.
Mageuziwa kabisa yani.
Ah, huyu naye ni moto ba.
Sharon, hauko romantic mami.
Si ni ujinga ya mtu, unaweza amini mtu kama huyu, mtu amekula pesa yangu na muamini?
Director unasemaje? Eh? Brian. Maajabu. Wenyewe wanapendana. So mnacheka Sharon.
Lakini bro, hata wewe upigwe na mwanamke surely, mwanamke kali.
Wah, maajabu hayo.
Brother yangu hata hashiki simu.
Director, hii ndo gani bana?
Maneno ni ngumu jamani.
Hii ndo gani hivi?
Maneno nao napendana.
Jamaa ashakatwa hapa. Eh? Hii ni kofi. Director njoo hapa.
Unaona kitu umefanya?
Kumbe ashapatwa hapa na mshale.
Ndio muhimu hivyo.
Eh?
Just imagine this lady.
Hiyo ni damu inaweza tupiga nini?
Hmm?
Hiyo ni damu hiyo.
Umenikati hadi necklace iko huko. I can buy another one.
Ishakatika?
Si umesema
Mm?
Iko wapi?
mko na pesa?
Iko huko.
Iko pale.
Mm.
Acha niangalie director.
Ni pearls zimeanguka huko za white.
Ni pale, uko sure huwezi danganya? Mimi siamini mwanamke bana.
Uko huko mbele mbele somewhere huko, I don't know. Zimeanguka huko.
Eh.
Mm.
Sasa tufanyaje hii mambo?
Usijali, tabai zingine.
Sababu sitaki kupoteza muda, tuko na kazi mingi ya kufanya. Eh?
Unajua wewe ndio umetuleta hapa.
Si mimi nimewaleta.
We were no, you, her, whoever.
Ni wewe umekuja na hii drama yote. Sasa hii mambo yangu kwa tu sawa.
So you just let us go.
Sisi tulikuwa tunajua kenye tunafanya, so wewe umekuja umeleta hapa issue zote hapa.
So tuseme kwamba okay, Sharon najua atakubali akuwe bibi wa kwanza, wewe akuwe wa pili. Lakini utaleta mtoto wake.
Ah, mi siwezi kubali.
Ah, we don't do that here. We don't do that here.
Ni mtoto tu nataka.
Okay.
No. Mambo ya kukua sijui bibi wa kwanza, bibi wa pili. Ah, ah. It's either me ama her.
Can never be me.
I don't accept to be a second wife. Mambo ya kitambo sitaki kufanya sahi. We in the modern world.
Wewe ndio umeharibu hii mambo yote, acha kuniangalia hivyo.
Ah, usiniongelesha sana.
Nimeharibu aje? Maybe siku hapo mkiachana mkipatana.
Sharon, mnaweza ongea na huyu mwanamke kidogo kama wanawake. Unajua wanawake sometimes wakija pamoja wakizungumza wanaweza pata suluhisho.
Sasa ananiambia nini?
Labda anaweza kuambia ukweli.
Hakuna kitu ya maana ataniambia.
Tunaongea nini? Hatuongei. Mimi siongei na yeye.
Huyu ame
Na wewe mtu akikupea wakati unaweza ongea na bibi yako. Songa, songa kando muongee.
Ah ah.
Ngoja kwa no, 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 I'm not.
Usikuja hapa.
Mara ngapi ya pili akinipiga second time ukiangalia. Aya,
Unajua mwanaume si kama mwanamke bro.
okay, let's do this. Kama nataka tuongee. Kama nataka tuongee.
Sitaki kuongea na wewe.
Ataki, of which ataki. But kwangu kama angetaka tuongee, akuje na wazazi wake.
Na mimi nilete wazazi wangu. That one would be better. Kunipiga mimi in our tribe, that's a taboo. Unasikia? It's a taboo.
Ni ukweli? Njoo hapa uniambie kama ni ukweli.
Kwangu mimi no, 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 no.
Ni ukweli ama uongo?
Sasa slap mbili na milioni zangu 7. Nini inatoshana?
Ingekuwa ni wewe umepigwa, singekuwa ushakimbia kwa polisi.
Yeah, police station cause mimi ni msichana.
Nimepigwa na mwanaume, nimepigwa na mwanaume.
Mimi ni msichana, huyu ni mwanaume.
GBV. Kwa hivyo, kwani si binadamu anafaa kupigwa? Wewe naweza akili zako umeenda ukasoma. Yezi kuambia hivyo ni binadamu afai kupigwa pia yeye.
Ai, nitamchapa tena hata.
Ungekuwa ushaenda huko GBV, GBV, nimepigwa na mwanaume, nimepigwa na bwanangu.
Mujisikize.
Najisikiza niko na masikio mbili. Nataka nisikize na nini mapua? Jamani. No, unafikiria nini? Hii story inafaa kuisha isha saa hii. Like we need to go back to our business bana. Hii jua ni kali na nichoma. Malize twende. Kuna kitu ingine tunafaa kuongea?
Nataka Brian uongee na Sharon.
Ah ah.
Nataki kuzungumza. Angoja ndugu yenu. Hajui kitu kimeendelea. Nishamwandikia message hiyo namba umenitumia. Si ni yake?
Eh, ndio hiyo.
Acha nishamwandikia message. Namwambia kuna mahali tunaenda picnic, harakishe kidogo tusije kachelewa, si ni kweli?
But sasa si mtakuwa mnatuweka, si tumeexplain kila kitu ama?
Hata huyo brother yangu mwenyewe sijui kama nataka kumuona saa hii.
Wacha fika tuambie labda ameekelewa, unajua ni vizuri tujue kama ameekelewa ama hajaekelewa.
But umeona message ya pesa ikienda kwake.
Mbona 177,000? Na huyo anasema alituma pesa ngapi ile?
Nilikuwa nimemtumia 177 alafu na 25 time tulikuwa nakuja like kuseal hiyo deal ikuwe like unajua yeah.
Na 25,000.
I'm tired. I'm tired, we should go. Hata uniangalia vibaya aje. Pesa itokee hapa kama magic. Just go back and work for it again.
Mimi anakuja hivyo ni nini naona tuliona.
Nakuja kabisa hata hajui kenye kimeendelea.
Oh my God. Relax. Mimi nafikiria.
Pigwa na mwanamke.
Kaka, uko salama?
Sasa si tuna benefit.
Tumekungoja kwa muda, kwani umechelewa chelewaje?
Traffic kidogo.
Ah.
Yes, lakini ndio mimi nimefika.
Mimi
Wewe nawe traffic kila wakati bana. Hai.
Hiyo story nasikia hapa ni ukweli ama?
Wacha mwingine akae jamani. Sharon.
Hata sijapumua.
Huyu ni brother yangu huyu.
What's going on kwani watu unaona huku kila mtu?
Jana ulisema huo ni nani na unamsalimia hivyo? Mbona ako hapa saa hii? Mbona mjakuja na yeye?
Kaka. Yule ni nani? Sharon, naomba unyamaze kabisa, si ndio? Bro. Yule ni nani? Acha nimwekee sauti. Acha nimwekee sauti atuambie yeye ni nani. Tuambie huyu ni nani wewe? Huyu ni nani?
Well,
Unaweza toa miwani tukuangalie? Haya.
unajua sasa swali ikiulizwa hivyo inamaanisha kuna information ishapeanwa.
Ah, sisi hakuna information imepeana, ni ile tumekuja kutulia tu hapa.
So I might
Si unaona chakula kinaandaliwa pale juu. Tukimaliza hapo tuletee soda hapa tu dadaka tu afanye tupige sherehe.
Okay.
Karibu kiti pale.
Okay, asante, asante.
Wacha kwa leo nisimame. Atuelezee.
What's going on?
Ah, swali gani hilo? Mimi nauliza.
That's my girlfriend.
That's your girlfriend.
Yeah.